Kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kushukuru Bwana Yesu. Tazama wakati una majira haya, naweka kila kitu kinachoendelea mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo. Kila roho pinzani napigana nazo katika ulimwengu wa roho na kuzikataa na kuziseta chini ya miguu yangu katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu na majira haya, wakati tunaimba kidogo, basi nimkaribishe pale dada yetu Sara mahali alipo. Basi anapokuja basi vigeregere na makofi mengi, piga nderemo pale na makofi mengi kabisa kabisa pale. Karibu Sara mahali ulipo, binti yetu ambaye tunamkabidhi kwa hao wahusika. Amen.
Namchukua kuanzia mlangoni.
Amen. Karibuni, tunamkaribisha Sara. Jamani, hata kanyimbo sio dhambi. Gideon, niombe mje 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 waperform. Karibu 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 pale na yule mpambe wake pale. Karibu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkaketi pale mahali mlipo. Nitakimbizana sana na hii ratiba fupi ya kifamilia, na niombe niseme tu kwamba hii sio send off. Hii sio nini? Sio send off. Kuna utaratibu wa kifamilia juu ya Sara Ndolo ambao kama wazazi watakuwa na mkono wa baraka juu ya mtoto wao. Hii sio send off, usiondoke na neno la kusema hii ni nini? Send off. Hawa wazazi watakuwa wanampa mkono binti yao, na ndo imewekwa kama tafrija fupi ndogo kabisa kwa ajili ya kuweka mikono juu ya binti, yani kumtakia baraka binti. Basi wakati huu na majira haya imeeleweka kwamba sio nini? Imeeleweka kwamba sio nini? Bali ni nini? Binti anatakiwa kufanyaje? Asiondoke hapa yule mbea. Kwa jamani tulikuwa kwenye send, sio send off. Amen. Basi wakati huu na majira haya basi nisicheleweshe kabisa. Basi nadhani tuanze kwa utambulisho kabisa. Baada ya utambulisho tutakuwa na mambo machache sana ili tuwaruhusu wageni wetu wawe na safari, kwa sababu wana safari ya kuondoka kuelekea Njombe tena. Basi nianze na utambulisho kwa sababu nimeshamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshamshukuru Mungu. Tunaanza na utambulisho, makofi mengi na vigeregere hapo mahali ulipo. Basi yachana nayo. Basi tuanze na utambulisho wa upande wa binti. Basi nianze mimi mwenyewe kabla ya kutambulisha wazazi, basi nianze kujitambulisha. Kwa majina ninaitwa Yusufu Joseph Nyundo au Pastor Nyundo. Ni mchungaji, niko pale Njombe mjini. Mungu awabariki. Makofi mengi kwa Pastor Nyundo. Mungu awabariki sana. Amen. Basi nimkaribishe baba wa binti na mama wa binti waweze kujitambulisha, nayo itakaa vizuri sana. Waweza kurudi nyuma kidogo. Baba mahali popote alipo hawakuoni baba, ukisogea itakuwa vizuri. Na mama samani mje kidogo. Samani kidogo.
Ngoja mama.
Aha, sawa. Hawa wafahamu watu hapo. Jamani, hawa ni baba na mama. Vigeregere vingi na makofi.
Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Baba, tunataka tumlete babu kutoka pale Arusha, atatusalimia. Na wakati anasimama akija mahali hapa, ongeza makofi mengi na vigelegele pale ulipo. Baba, babu karibu hapa kabisa.
Piga ikiwa kwenye video.
Amen, amen. Huyo ndiye babu yetu. Makofi mengi na vigelegele. Jamani, ongeza makofi na vigelegele pale.
Napiga. Napiga. Umeona? Nachukua zote zote.
Amen. Basi wakati huu na majira haya, basi kwa kukimbizana na muda kabisa, basi niweze kumkaribisha kaka na kaka zake wawili ambao wa binti waweze kusalimia ili watu waweze kuwafahamu mahali walipo, wako wapi?
Gidi.
Ongeza makofi na vigelegele pale. Aha, hawa. Mmoja huyu hapa. Amen. Ongeza makofi pale. Wakati huu na majira haya, bila kuchelewesha kabisa, basi niweze kuwakaribisha dada zake mahali pale walipo, wakimbie mahali hapa dakika chache, mchaka mchaka. Wadada zake wote hapa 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 hapa. Amen. Kumbe wengi sana. Makofi mengi kwao kwa sababu wengi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, lakini dada zao wamependeza hawajapendeza? Basi makofi kwao mengine. Alafu wanafanana, nasema wanafanana. Basi wakati huu na majira haya, bila kuchelewesha muda, niweze kumkaribisha shangazi mtu. Shangazi mtu ambaye yuko mahali pale alipo, basi aweze kukimbia mara moja, aweze kutusalimu, maana thamani yake ni kubwa sana. Aha. Amen, huyu ndio shangazi mtu. Jamani, sijasikia makofi kwa shangazi pale. Kumbe huyu Pastor Nyundo anafaa kuwa MC eti. Amen, nimejishtukia kwamba kumbe naweza kuwa MC. Makofi mengi kwa MC Pastor Nyundo. Amen. Mungu awabariki sana. Basi wakati huu na majira haya tuweze kumkaribisha mchungaji wake aliyemlea vizuri mpaka leo tunaona anapendeza namna hii. Maana kuna mchungaji amefanya gharama. Ongeza makofi na vigelegele pale ulipo. Hey, hey. Amen. Huyu ndiye mchungaji wake. Ongeza makofi pale ulipo. Kamata DJ, kamata DJ hapo, kamata, kamata, kamata. Wachungaji wa jimbo la Njombe na Ruvuma, karibu hapa waweze kukimbia mara moja. Yaani wachungaji wa jimbo la Wapo Mission International, na Vingereza vipo, sio kwamba hatupo. Wapo Mission International, kanisa la Wapo Mission International, jimbo la Njombe na Ruvuma, wote waje hapa. Kama hayupo mchungaji, mama mchungaji yupo, kimbia. Mama nani kimbia, kimbia. Hebu hapa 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 hapa. Baba Askofu karibu, Baba Askofu. Usiondoke. Baba Askofu. Na mimi jamani ni mchungaji mwenyewe wa Wapo Mission International. Amen. Makofi mengi kwa wachungaji hawa jamani. Jamani ongezeni makofi, mbona mmetupunja? Vigelegele, vigelegele vile. Hata kama vinakataa kupanda mlima vitapanda tu. Ongeza makofi na vigelegele pale. Nimesema ongeza makofi na vigelegele wakati DJ ameshikilia. Basi naomba niwasimamishe mashemeji wake, mashemeji zake pale walipo waje wasalimie, kwa sababu tuna hamu nao tuwaone. Karibu, kimbia kidogo pale mahali mlipo. Hao ndio mashemeji mtu. Oh, barikiwe, hao ndio mashemeji. Barikiwe na Bwana, makofi mengi kwao. Kinachofuatia ni wale watoto wake, watoto wake. Hebu watoto kimbia mchaka mchaka kama mnakimbia shuleni. Hebu twende na wasaidia, twende kimbia hapa hapa. Watoto wote hapa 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 hapa.
Ndio. Ibu yuko wapi? Ibu njoo huku mbele.
Watoto wote hapa.
Araizi yuko wapi? Araizi yuko wapi?
Jamani, ongeza vigelegele pale.
Araizi yuko wapi?
Hey!
Wamempunja Araizi.
Oh, Alais yuko wapi? Wanasema Alais amevunjwa. Alais jina lenyewe unaweza kung'ata ulimi. Alais kimbia, come here, njoo.
Araizi na wifi mtu.
Wifi mtu yuko wapi?
Huyo uko chukua nyuma huyo, chukua.
Njoo, njoo. Ngoja tulia.
Amen. Achana naye mtumishi wa Mungu, basi tukimbizane na muda.
Arais, rais, rais, rais.
Wachungaji wa basi bila kupoteza muda basi nimkaribishe wifi pale alipo, akimbie mahali hapa pia aweze kutusaidia. Jamani, wifi wa nguvu. Wewe wifi njoo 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 mara moja, njoo mara moja, njoo njoo njoo. Njoo hata kama muda. Hebu njoo njoo. Hebu njoo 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 njoo. Alo, nguo ya thamani isha shilingi
Milioni 2.
milioni 2. Ongeza makofi kwa sababu ya milioni 2 nguo. Jamani bwana tuna wivu. We kama umevaa ya bukujelo ya kwako, shangilia waliovaa ya elfu laki ngapi?
Milioni 2.
Mshangilie makofi pale. Hata usiposhangilia si wamependeza. Watu wivu jamani. Hebu niweze kuwakaribisha pale wachungaji, wageni na wazee wa kanisa mahali popote walipo. Hebu karibu mara moja muweze kutusalimia. Kama kuna mchungaji mgeni na wazee wa kanisa tunawaheshimu sana mahali walipo. Hebu njoo mara moja. Wazee wa kanisa, kila kanisa na wachungaji, karibuni hapa muweze kupunga mkono namna hii. Ehe, hao ndio wachungaji, wazee wa kanisa. Hebu niwape dakika moja moja. Karibu. Dakika moja ya kisomi baba, karibu.
Asante.
Amen. DJ kamata.
Nashukuru kupata nafasi hii niweze kusema na mimi kidogo.
Ndio. Ndio.
Jamani, Mungu akiamua ameamua.
Ndio. Ndio.
Wewe ukileta roho nyingine katika uamuzi wa Mungu, mwishoni utaangamia. Sasa hao wenzetu wameamrishwa na Mungu, mwingine kutoka Arusha, mwingine kutoka Njombe, na wengine ndi Wahunzu.
Amen. Hayo tu yanatosha bani, makofi mengi pale.
Tuwe na amani nao.
Amen. Makofi mengi kwa babu pale. Karibu mtumishi wa dakika moja ya kisomi, ya kisomi.
Naitwa Pastor Isaac John Mhubiri, nimetokea Morogoro. Sasa naona nimepungua. Mimi na mke wangu, hebu sogea hapo ili watu wajue.
Dakika chache, kimbia.
Huyu ndiye mke wangu. Bwana sifiwe.
Amen.
Tumependeza, tujapendeza?
Mmependeza. Jamani, makofi hata kupendeza. Mimi wa kwangu nimemwacha Njombe. Hebu karibu mzee wa kanisa. Karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mimi sina mengi, nadhani mnanifahamu na siongee sana, ila nashukuru kwa kukaribia na kutuunga mkono katika sherehe hii, ijapo si sherehe au ni nini, lakini kasherehe katapita kadogo.
Yaani hii inaitwa sherehe ya baraka. Wazazi wanaweka baraka kwa nani? Kwa mtoto wao. Sio send off. Wewe mbea wakwenda kupeleka taarifa kule juu vijiweni. Send off mimi na wewe. Nileteni vikao, nikiona wanasema send off. Mimi nitakaa naye hicho kikao. Mimi wa kwangu mke wangu nimemwacha Njombe, vigelegele vingi na makofi hata hapo kama hujapenda. Ehe, jamani Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu na majira haya bila kuchelewesha kabisa niwakaribishe wa wenyeji. Tuseme wageni wenyeji, manake wengine wanaishi hapa.